Sasa wewe na Gen Z.
Sasa hebu nikuulize watu, mimi sina hasira na Gen Z. Naweza kuwa na hasira aje? Kwa sababu mimi nachezea Barcelona ambayo ni timu ya Raila Odinga. Gen Z ni kama Arsenal, walicheza lakini hawakuchukua kikombe. Unaona, nitachukiana na hao watu kwa nini? Kwa sababu walisema yao ni troubleless, leaderless na kila kitu ilikuwa less, hata walikuwa wanawake less. Hasa nitachukia watu, mimi nitachukia na mimi niko na kiongozi wangu. Kitu huwezi niliambia story ya Boniface Mwangi. Boniface Mwangi kabla waanze maandamano, mi Boniface Mwangi alinipigia simu ya kwamba ni join nao, nikamwambia nipe exit plan, kwa sababu Boniface Mwangi yeye anapiga interest ya wazungu. Kwani Boniface Mwangi Kenya hii yeye peke yake ndio activist ambaye anajua kuandamana? Kwa nini wengine wanashikwanga wanauliwa, yeye ashikwangi akaiangi nini? Boniface Mwangi anachukwanga pesa, akisha kuja analipa pesa kidogo pale Central Police, anasema akishafika pigwe tear gas, wengine usiku wanaumizwa ukweli, yeye anaingizwa kwa gari, anafikishwa, anachukuliwa huyu bibi yake kuna dread, anamtoa na mlango ya nyuma, anapelekwa kwa nyumba, kesho anaamka akienda kotini amewachiliwa. Yeye anapiga Boniface Mwangi kama mtu hana interest na Kenyans ni Boniface Mwangi na huyu dem anaitwa Hanifa. Kwa sababu gani? Walichangiwa pesa ya kwamba wanakuja kusaidia nao watu walipigwa risasi. The next thing tuliwaona walikuwa Lukenya wakikunywa juice baridi sana, hata imeshinda hii, kala yake ilikuwa imeshinda hii. Wametulia Lukenya. Walisaidia watu ngapi? Walichagiwa hiyo pesa nilipenya Hanifa akakaa chini akaona nazichaguliwa nayo women rep. My friend, mi Boniface Mwangi siku atakuwa genuine na hawezi kuwa genuine. Unaona? Example, juzi Boniface Mwangi ametoka hapa Kenya eti ameenda wae na Martha Karua. Martha Karua na ile miaka ya 90 si amekuwa activist ambaye anataka kupigania right ya Africa na right ya Kenya. My friend, alitoka hapa Martha Karua na Boniface Mwangi na ule Willy Mutunga wakatoka kwenda kupigania Tundu Lissu. Mimi nauliza kwa nini huyu mama anaitwa huyu president wa Tanzania alizuia Martha Karua nani, akazuia Boniface Mwangi na akazuia ule Willy Mutunga na akawachilia ule Maraga afike kotini na apige mpaka picha na Tundu Lissu. Anajua wakina Martha Karua hawako genuine, wanatumika na wazungu. Kwa sababu gani? Martha Karua 2007 Raila Odinga akirigiwa vote, alipigana hapa KICC mpaka Raila akupata hiyo kiti. Kwa nini hiyo wakati wa Tanzania hawakuingia kwa historia ya Kenya? In fact walikuja kuleta peace, hawakukuja kupigana ya kwamba kwa nini mmerig Raila. Unaona? Huyu Boniface Mwangi ndiye aliandika barua na Martha Karua akipeleka IC nini hii African Union ya kwamba Raila Odinga asichaguliwa. Unaona? Yesu, hao ndio walienda wakaandika barua ya Raila Odinga asichaguliwa. Unaona? Maraga 2013 alisema ya kwamba election ya Raila Odinga ni hot air. Alisoma na 3 minutes evidence ya lori tatu. Alisoma na 3 minutes ya kwamba hiyo
Mara Willy Mutunga.
Willy Mutunga alisoma na 3 minutes. 3 minutes. Leo Willy Mutunga ambaye ashakula Chief Justice anakuja kutumia vijana wadogo. Yeye sasa amesema sijui kama kuna bibi. Sijui kama kuna bibi hata na kuna watoto. Leo ndio Willy Mutunga anajua haki ya watu. Sasa ile yeye Kenya aliharibu wakati yeye alikuwa Chief Justice. Ni ujinga kupima watu ukili. Halafu anatumia vijana wadogo eti Gen Z, Gen Z. Eti sasa ndio Willy Mutunga ule Kivutha Kibwana ule governor wa Makueni. Mtu ashakula MP sijui miaka ngapi amekula governor 10 years, ndio anarudi sasa kwa vijana ambao hawajaoa, hawana kazi, hawana kitu yote, wanakuja kumobilize hao vijana, kuchukua pesa kutoka nje, kutumia hao vijana eti hao ni Gen Z wanapigania haki ya binadamu. Na wakati walikuwa na the same same hao watu walikuwa na kina Raila, my friend. So hao watu wana play mind. Wao watu waliona ya kwamba wazungu waliona hawawezi kutumia Gen Z ya Tanzania, wakachukua pesa wakapea Boniface Mwangi na kina Martha Karua waende wa incite Gen Z wa Tanzania wafanye upuzi. Tanzania na Kenya ni tofauti. In fact, Martha Karua na nani waombe Mungu ya kwamba Magufuli alikuwa ashakufa. Magufuli angekuwa hai hawangetoka Tanzania. Hawangetoka Tanzania. Na mimi naambia Boniface Mwangi, wacha vile unatambia eti walikuwa na kuingizia eti nini? We mwanaume mgani anaweza kuja kusema ya kwamba eti mtu alikuwa anaingiza matako yake kwa sehemu ya siri? Hizo ni pesa natafuta huko. Kwanza utakuwa na aibu ya kwamba ulikuwa unaingizwa matako nini? Utakuwa na aibu. Yeye ni pesa anatafuta ng'ambo. Na hiyo pesa yake anatafuta ng'ambo, iko siku anatafuta mai itabaki na yeye. Unaona? Tatafuta na tabaki na yeye. So mimi nasema ya kwamba vijana wa Kenya msitumike na Boniface Mwangi kutajirisha Boniface Mwangi, Hanifa, Martha Karua, Willy Mutunga, Na nani na Kivutha Kibwana. Hao ndio watu wako na ile chama imebeba Bobi Wine, imebeba nani, imebeba Julius Malema wa South Africa. Unaona, lakini Julius Malema yeye anachukua pesa nafikiri kutokea China huko. Lakini hao wanatumia wazungu kuleta eti wanataka kuleta revolution, ni upuzi, kumwaga damu na hao wana nini? Kwa nini yeye asikuangi? Kwa nini yeye apigwangi risasi Boniface Mwangi? Kwa sababu ni agent ya wazungu. Vijana wengi wangapi wamekufa? Yeye kwa nini hauliwangi? Kwa nini apigwangi risasi? Kwa nini anakuanga na nini hiyo? Juu ni agent ya wazungu. So mimi naambia vijana msitumike na Boniface Mwangi. So mimi sina shida na Gen Z, mimi nina shida na wale wanajifanya wanataka kuleta revolution kama wako na 70 60 70 60 90 years ndio wanataka kuleta revolution na walikuwa hapa Kenya.
Bado hapo kwa Gen Z, jana tuliona kwa koti kuna huyu msichana alikuwa ameshikwa na akapotea sana siku kadhaa, anaitwa Rose Njeri, na tuliona pale mpaka Maraga akimwakilisha kama lawyer na kina Kalonzo pale, viongozi wengi walikuwa pale. Pengine wewe kwa maoni yako unaona serikali inajaribu kunini vijana, inawaogopa. Shida ni nini Gaucho? Na wewe pia umesema uko kwa serikali, mnaogopa vijana.
Hakuna mtu ameogopa kijana. Hebu mimi nauliza, hii story ya Gen Z ikianza wakina Boniface Mwangi walikuwa, mimi Hanifa nilikuwa najua ni kumbe Hanifa pia anatoka Mount Kenya. Sasa hivi wamechukua Njeri, ule Njeri hata ukiangalia matiti nataka kufika kwa tumbo, wanasema eti ni 22 25 years. Mtu matiti iko kwa tumbo. Eti ni hii Gen Z, eti Morara ni Gen Z. Hata mwingine aliona bunge jana matako imekauka kweli kweli anajiita Gen Z. Unaona hii Gen Z watu wamechukua nao mchezo. My friend, sisi hatuna shida. Shida ni Uhuru alikopesha pesa mingi sana. Kwa nini hiyo wakati hao watu wako wanatoka kuandamania Uhuru? Kibaki alifanya vitu pia upuzi mingi sana. Hata kama ni kuua, kuna mambo ya judiciary killings ilianza na Kenyatta ikikuja mpaka kina Kibaki. Kwa nini hao watu ama hiyo wakati kukuwa na Gen Z? My friend, shida yangu ni moja, ni kujifanya Gen Z sasa inatoka hapa tu Mount Kenya peke yake. Hii area zingine hakuna Mount, hakuna Gen Z. Unaona? Hii ndio shida ambayo mimi niko nayo. Kwa nini leo ndio watu kutoka Njeri, nani Njeri, Boniface Mwangi, Hanifa Shiko ndio wanaona shida ya Ruto kabisa? My friend, hii iwezi na iwezi enda hivyo na iwezi kuwa hivyo, kwa sababu kama hizi deni ambayo sasa hii shida ambayo Ruto ako nayo leo, mtu alifanya hii tukue kwa hii shida ni huyu mlevu yao Uhuru Kenyatta. Ndiye alituacha kama ameshatokopesha deni mingi, na hizi deni mingi ilikuwa inachukua na kina Murathe. Kumbuka hata corona tulikuwa tumeweka kwa nyumba tuvae mabarakoa na kina Murathe wanatengeneza pesa. Kwa nini hiyo kitu hakushikwa? Huyu Anne Waiguru ambayo ni governor hapa Kirinyaga alikuwa anabeba pesa na bag hivi akivuta. My friend, kwa nini wakati Gen Z kukua? So watu waache kunini hii Kenya, wale wameharibu mnajua. Na mkitaka tuwa join lazima mkuwe genuine kwenyu kwanza, then tutajoin nyinyi.
Endeleeni kushare live hapo, tuko live hapa. Asante sana. Niko tu na swali moja tukimalizia hapo. Ndio nimpashe mwenzangu. Kuna mtu hapa anauliza, tuko live TikTok hapa, Wabigenya anauliza, wewe unasema vijana Gen Z waache kutumiwa, na wewe mbona unatumiwa na Raila?
Mimi Raila anitumii. Raila amenitumia boss. Raila amefanya napanda ndege. Raila amefanya sasa nikitaka kazi sisi enda interview. Raila amefanya sasa mali hata nimetulia ukienda hii nini ni Raila. My friend, unaweza sema Yesu anakutumia? Yesu anakutumia kutoa shetani, unaweza sema amekutumia ama wewe ndio unamtumia. Mimi Raila nitumii, mimi natumia Raila. Kwa sababu mimi baba yangu alikufa hajako niwachia kitu. Alikuwa chairman ya Busa na Chang'aa. Mtu amefanya nikajulikana Raila. So ananitumia wapi? In fact mimi natumia Raila. Ambayo kama ni mzuri ningemlipa.
Okay, a question. Some people believe that you are a leader, so ambitious. What's your plan in 2027?
2027 naenda kukuwa senator ama MP. Naenda kukuwa senator ama MP, ni vile tu sitaki kusema, but nimesumbuliwa na watu wa Kiharu, watu wa Mathira wananisumbua hapo kwa kina Gachagua wananisumbua. Nimesumbuliwa na place mingi hapa Central wamenisumbua juu wako na shortage ya uongozi, lakini najua naenda kukua. Nilikuwa nataka kutoa ule jamaa ajui kunyoa mpaka huku chini, huyu anaitwa Mwadhi, sijui Mwadhi.
Me.
Pia area yake wanasema wanataka wachague mtu amenyoa. So nimesumbuliwa na nitadecide hapo mbele, but naenda MP ama Senate.
Mm.
I have a question. Ningetaka kuelewa, like there are those individuals who do believe that Raila sahi ashaanza kuwa kama shida kwa Kenya. Maybe what can you tell those people, and maybe what do you really think will maybe convince and live out on that mentality?
Raila Odinga amevai since 1997. Raila Odinga hakuvai peke yake 2002.
Since 1997 Raila Odinga alikuwa kwa debe. Hao watu ambao wanalilia Raila Odinga walisema Raila Odinga sio option. Mpaka jamaa akatoka hapa akasema okay, hii kiti ya Kenya wacha niwawachie niende ya nje. Bado mkasema angushwe arudi. My friend, hao watu walituimbia wakisema ya kwamba hii uongozi ya Ruto ni ya Mungu. Sisi tumerealize ya kwamba tufai kupinga serikali ya Mungu kwa sababu Mungu atatuchapa kiboko. Juu ni Ruto ni ndugu ya Yesu, toka nitoke. Unaona? So sisi tukasaidia kwa sasa kusupport serikali yao ya Mungu. Tumekosea nini? Unaona? Juu sisi hamkumpigia Raila Odinga kura, sisi wafuasi wake ambao tulimpigia tunamfuata bado tunamwamini. My friend, shida yako anzia baba yako. Baba yako ndiye alikuletea shida mingi. Unaona, kabla ufike kwa baba ya mtu, Raila Odinga ni baba ya mtu. Yeye pia anafaa ishi kama watu wengine. Aliwataji kura. In fact, wakati Raila Odinga alileta mambo ya 6000 ya single mothers, wale wangekula hii pesa mingi sana ni watu kutoka Mount Kenya, kwa sababu wasichana wa Mount Kenya wengi ndio single mothers. Ona sasa hivi waliwacha 6000 na sasa hii hao ndio wangekuwa kila siku wangekuwa wanapanga line Njeri 6000, nani 6000. Walikataa 6000 wakakubali kupanda wheelbarrow. So leo wanatuletea sira yao ya kwamba Raila Odinga ni mzigo kwa Kenya. Mzigo kwenyu ni baba yako, ni mama yako, si Raila. Kwa sababu yeye alikuambia munichague nitoe hii Kenya iende mahali fulani, mulikataa. Wakati Raila Odinga alijenga hii Thika Super Highway, watu wa Mount Kenya walisema Wajaluo hawana nyumba, hawana magorofa, hawana nini. Raila Odinga anataka kumaliza biashara yao. Wakati hiyo Raila Odinga akibomoa ile Nakumatt ilikuwa hapo, akikuwa Minister of Roads na Housing. Leo hii sikuona wakati Raila Odinga alitoka kwa cabinet Wakikuyu wakisema tunabomoa hii sasa Thika Road ilikuwa inataka kuharibia biashara. Na Raila Odinga aliona ya kwamba hawa watu ni waizi, wanapenda ukora, wacha niwajengee hii Super Thika Way, wakiiba pesa Nairobi wanapeleka Murang'a, Nyeri haraka haraka. Unaona? Akawajengea, hakupeleka hata Nyanza, hakupeleka Machakos. Na ukisoma hiyo story ya Super Highway ilikuwa iende Machakos. Haikuwa iende huku, ilikuwa iende Coast, ikienda huku, alipeleka huku. Mkasema ya kwamba Raila Odinga hapendi nyinyi. Hao watu wote ambao mliwapenda, Ruto alishaleta nini Central? Hakuna. Kalonzo sasa alileta mswada gani Central kama sio jela? Wewe unaweza furahia jela kuletwa kwenyu? Unaona? So my friend, Raila Odinga angekuwa anapenda Kenya, angesema hata akileta counties government, angesema iende Kisumu, Coast, Kisii, Western. Lakini alisema county government ya Kenya, hii mambo ya devolution ikuwe kwa 47 counties. Hakusema ya kwamba, na wakati akileta devolution pia wakina Martha, watu wengine walimpiga akisema ya kwamba Raila Odinga analeta majimbo ya kugawanisha Wakenya. Leo enda Kirinyaga useme wasikuwe na governor, enda Murang'a useme wasikuwe na governor, enda Nyeri wasikuwe na governor. Leo hao ndio wana enjoy devolution ambao wataki hata ivunjwe kuliko kila mtu. Unaona? So Raila Odinga ameleta idea na hizi idea yake akileta mnapinga. Leo hii akitoka pia kwa Ruto mtarudi kwa Ruto. Unaona? Leo mnachukia Ruto kwa sababu tuko na Ruto. Tukitoka Ruto leo mtarudi. Unaona? So mujawahi taka Wajaluo wakae mahali wanapumzika. Wajaluo wamekuwa kama na supporters wa Odinga, wamekuwa punda ya kukufia wa Kenya. Na that's why Yesu hajairudi, kwa sababu Yesu aliona hao Wakikuyu nimewabadilishia ugali na samaki wakakula mpaka wakaweka malimali, wakauza kama malimali. Unaona? Nikawa juu wataki kutumia fare, nikawabadilishia maji, nikaweka barabara juu ya maji. Lakini dakika mwisho walisema asulubishwe. Hivyo ndo walikuwa wamefanya Raila Odinga. That's why Yesu hajairudi mpaka leo. Hata mkimbembeleza aje, imefika wakati Raila Odinga pia lazima apumzike na wafuasi wake. Mkiona ya kwamba yeye ni mzigo Kenya, barabara ndio ile ajenda nayo Bondo. Tokeni kama muna strategy ya kuchoma barabara, mkuje niwafundishe usiku, muende mchome. Sisi hatuendi huko.
Sawa, kuongezea tu hapo kutoka kwa Raila. Kuna mtu anauliza hapa, wewe una support wa Raila wa damu.
Mfupa, damu inaweza kwa mwili yangu. Mimi ni mfuasi wa Raila mfupa. Mfupa ikiisha unakufa.
If Raila is no more, if Raila is no more, whom will you support?
Yeah.
Na ameongezea hapo, kwa nini wewe una stick tu kwa hiyo tribe mbili, Wajaluo na wa nini Wa Kikuyu? Kwa nini uendi kwa hizi matribe zingine uongelee?
Okay, kitu ya kwanza, kwa nini Raila akitoka saa hii bado Raila hajatoka? Si Yesu alienda. Yesu alikufa miaka 2000 years. Kwa nini wewe bado unaenda kanisa ukisahau na jina yake na ni 2000 years? Kwani watoto wengine wazaliwi Pumwani ufuate? Mimi Raila hata akikua bado nitakuwa na Winnie, nitakuwa na Rosie, nitakuwa na kabla hata aende ataniambia Gaucho, mimi nimeenda na nimewacha. Kama Yesu Kristo akienda, aliita wakina Petro na akawaambia mimi naenda, lakini mkienda mtabaki na Roho Mtakatifu. So Raila Odinga ikifika hiyo wakati atatupea Roho Mtakatifu ambao tutafuata, but kwa saa hii bado mimi nafuata yeye. So angoje nini? Nikirudi kwa hiyo story anasema ya kwamba eti kwa nini naongelea tribe mbili? Boss, tribe mbili kwa nini tuko na hii shida? Kwa sababu hawa watu Oginga Odinga angepata president ya kwanza, lakini akasema watoeni huu jamaa nje kwanza. Unaona, kama tungekuwa watu nini, Tungekataa, Raila Odinga angesema Kenyatta kufa jela, lakini Oginga Odinga alisacrifice na akawacha Kenyatta toke ndani. Kenyatta anamweka vice president kwa masiku kadhaa. Alafu wakati Kenyatta alianza uhasama ilitokea wakati Kenyatta alianza kunyakua mashamba. That's why nasema ya kwamba hii story yao watu wanasema walipigania Mau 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 Mau. My friend, shamba za Mau Mau mingi ilichukuliwa na Kenyatta family. Na hii shamba ya Mau Mau walipigania, hakuna Wajaluo walipigania hiyo Mau Mau eti walienda kufukuza wazungu watoke kwa nini, kwa maji ya samaki. Hakuna mahali walipigania Waluo ya kwamba wazungu watoke kwa shamba ya miwa. Hakuna mahali walipigania Wakisii ya kwamba watoke kwa shamba ya ndizi. Hakuna mahali walitoke wapigia wa Coast eti watoke kwa malanasi nini, watoke kwa malanasi. My friend, hii kitu walipigana hapa Murang'a, Nyeri, Kiambu na wao wazungu kutolewa. Kenyatta family walichukua hizo shamba zote. Ukienda Mpeketoni, ukienda hapa Mpeketoni wakikuwa wamejaa, iko mali mpaka inaitwa Kiambu ndogo, iko Nyeri ndogo, hapa Mpeketoni Mombasa. Na ndio waliopeleka Kenyatta after kurealize alifanya juu Oginga alimwambia hii kitu juu wakati walichukua power, Kenyatta aliambia Oginga ya kwamba ni wakati yetu sasa ya kufaidika kunyakua mashamba. Oginga akamwambia ya kwamba hii kitu tunafanya in future itakuja kuleta shida kwa sababu watu watazaana. That's why Oginga aliambia Wajaluo, home, home, yeah, east or west, home is the best. Unaona, msijaribu kuenda mahali pengine kwa sababu Oginga aliona ya kwamba watu wakizaana vita itakuwa. Hii shida ambayo Wakikuyu wako nayo leo ni familia ya Kenyatta walileta, kwa sababu waliwanyang'anya shamba wakaleta wengine walipelekwa Rift Valley, wengine walipelekwa Mpeketoni. Iko Wakikuyu bado wako town hawana mashamba, na mtu mmoja ambaye wana nini ako na mashamba mingi, wanatuambia story ya Mau Mau. So hii shida after hapo Oginga kukataa, ndio Oginga alikuja kusema, ukisoma story yake ya Not Yet Uhuru, bado tuko na mzungu Mwafrika. Kenyatta alikuwa anachukua gari pickup na anaweka oil na anatoboa. Hiyo oil inaenda, oil iko kwa drum, inakimbia mali, hiyo oil itaisha, inafensiwa. Hiyo ni shamba yake. Unaona? Hapo ndio walidiffer. Wakati walidiffer na Kenyatta na Oginga, akawekea Oginga kila region iko na vice president. Kila region iko na vice president. Raila aliona, Oginga aliona, akaona kuna haja ni kule pesa ya Wakenya na kuna kazi inafanya. That's why Oginga Odinga aliresign. Oginga kuresign ikakuwa anataka kuanzisha chama ambayo ilikuwa inaitwa Dume. Unaona? Huenda ilipata hiyo week, hiyo nini kukaa Oginga Kenyatta nani ameuliwa, Tom Mboya ameuliwa, hatujapata justice kwa Tom Mboya, Wajaluo kuna hasira. Then Kenyatta anatoka hapa anaenda kufungua hospitali fulani pale Kisumu. Wakati Oginga alisimama hivi anataka kuongea, Wajaluo kaanza kushout Dume, kushout tuache hiyo kuita Ruto Kasongo, kuita Ruto sijui nini Kasongo, sijui Zakayo nini. Wajaluo kuita tu Kenyatta na ni kuita tu Oginga Odinga Dume, party ambayo Oginga Odinga alikuwa anataka kuanza. Kenyatta alisimama na alitumia statement hii ya kwamba Oginga, kama ungekuwa rafiki yangu ningekuweka ndani, nao Wajaluo wako ambao wananuka ningewapiga leo kweli kweli. Wajaluo walikasirika na hapo ndo walipiga Kenyatta na mawe mayai imeoza. Wajaluo waliuliwa kutoka Kisumu town mpaka Ahero. My friend, hapo ndio Oginga alimuuliza Kenyatta, after kusacrifice unafanya watu wangu hivi. Hapo ndio graduate na Wakikuyu walitokea mpaka leo. So watu wache kujifanya. Huyu Martha Karua juzi akifanya interview alisema walipewa kiapo eti wasiwahi vote Mjaluo. Hey, alisema walipewa kiapo. Na ukisoma then the same same huyu kijana ambaye wanadharau after Oginga kufanya hiyo sacrifice, Moi waliingiza Moi kuongozi. Kuingiza Moi kuongozi, Moi hawakutaka watu waseme ya kwamba Moi alipewa uongozi rahisi. Wakina Nyonjo hawakutaka Moi akuwe president wa Kenya. Wakati Kenyatta alianza kugonjeka, walichukua Moi wakimwambia kwamba wewe usitoke State House ya Nakuru. Asitoke. Moi alikuwa anaenda, Moi alikuwa mtu anajua kunyenyekea. Alikuwa anafika kwa State House anakaa, wakina Nyonjo wanamwambia kwamba eti huwezi ona mzee sahi, anarudi. Wakatoa Kenyatta hapo akapeleka Mombasa, State House ya Mombasa. Wakati Kenyatta alikufa, Moi ni bahati tu mzuri, Moi alikuwa anataka kukojoa, sijui alikuwa amekunywa uji. Kwenda kukojoa saa 6 usiku, saa 7 anasikia simu inalia. Kuchukua simu, anauliza nini, akaambiwa I think ilikuwa ni PC ama nini huko Mombasa. Alimpigia simu akamwambia, unajua boss yako amekufa, kimbia, ule mtu ata address cabinet meeting ndiye atakuwa president. Moi alidrive peke yake usiku na kukimbia na barabara direct. Alikimbia chochoro chochoro mpaka hapa State House ya Nairobi na akadress cabinet, hapo ndiye akakuwa president. Kukuwa president, Watu wa Mount Kenya walijua watatugonganisha na Kalenjin. Kitu Raila Odinga alifanya leo, Oginga alifanya in 1978. Wakati nani alishakuwa president, walijua ya kwamba Oginga atapigana na Moi kwa sababu Oginga ndiye alikuwa first vice president, angetaka hiyo kiti. Oginga alifanya nini after Moi kukuwa sworn in? Juu hiyo wakati hatukukuwa na election, hatukuwa na party, party ilikuwa moja, ilikuwa ni KANU. Nani alitoka nje na akasema ya kwamba mimi nimesupport Moi. Watu wa Mount Kenya hawakuamini. Watu wakasema ya kwamba mpaka leo watu wa Mount Kenya wanaambiwa ya kwamba Raila Odinga ndiye alipanga coup. Coup ilipangwa na kina Njonjo kwa sababu hawakuamini ya kwamba Moi ni president. Hao ndio walipanga. Ni vile tu Raila alikuwa mjanja mjanja kama mimi, akapatikana kwa scene, akaenda na hiyo noma ya coup. Raila Odinga angepandua serikali ambayo yeye hakukuwa minister, hakukuwa MP, hakukuwa defense minister, angepandua aje serikali kama si wale wangekuwa ndani? Unaona? So Raila Odinga akapelekwa na noma si kukuwa yake, unaona, ili tugonganishe na nini na Wakalenjin. Unaona ya kwamba Raila Odinga alikuwa anataka kupindua nani? Moi. After hiyo mateso yote Raila kusuffer kwa mkono ya Moi in 2002, Raila Odinga akakuja kusema ya kwamba Kibaki tosha. Raila akatoa hapa kama Moi Kibaki anataka kuuliwa, alimchukua hapa akamficha. Akarudi hapa kulead campaign ya Moi Kibaki peke yake na wakina Kalonzo Musyoka. Hata Kalonzo alikataa Kibaki. Nyachae alikataa Kibaki. Unaona, wale walikataa Kibaki, Nyachae na Kalonzo walikataa Kibaki kabisa. Raila Odinga alifanya campaign, Kibaki akakuja hapa kama hawezi angalia hata mwanamke mrembo nyuma yake, ako na plaster kila mahali, akapata president. Wakati alipata president, Raila Odinga alienda hapo Othaya Kiambu, walimuita Mtongorio Jamba, waliita Raila Odinga Mtongorio Jamba. Unaona,
Hiyo kitu inamaanisha nini?
What is the meaning? What is the meaning of that?
Mtongorio Jamba ni mtu shujaa, shujaa.
Oh,
Unaona, wakamuita Mtongorio Jamba. After kumuita Mtongorio Jamba, waliagree na Kibaki ya kwamba anapewa prime minister. Unaona, wanapea Wamalwa kijana vice president. Wakati wa hii prime minister wabadilishe constitution, hapa ndio waligeuzia Raila Odinga. Wakina Stanley Githunguri Muchuki, wakina Martha Karua wakasema ya kwamba Raila Odinga hata status aziingie, hiyo kiti hakuna. Wakati walianza kuvutania hii, bahati mbaya Wamalwa akakufa.
sorry.
Wamalwa kukufa, wakaita Raila Odinga wakamwambia sasa, badala ya vice president, badala ya prime minister, wacha tukupee vice president. Raila Odinga ni mtu ana live kwa constitution agreement ambayo mlifanya. Akamwambia hapana, hii vice president ni ya Waluhya, peeni Moody Awori, sitaki. Wakapea Moody Awori, wakamuosha hiyo prime minister yake. Ndio watu wakakuja referendum ya no na yes. Raila Odinga akafukuzwa cabinet, Balala, wakina nani wakitolewa kwa cabinet, Kibaki akapoint wakina Muchuki, wakina Nyachae. Tukaenda kwa kampeni ya 2000 no na yes campaign. No na yes campaign. After kufanya no na yes campaign, ikakuwa sasa Mtongorio Jamba anataka sasa kukuwa president wa nchi. Ndio walijua sasa ni Muguroki, wakajua kumbe hajai tairi, wajajua ni mtu wa standawili, wakajua ni mtu mchawi, wakajua yeye ni muganga. Lakini wakati alisema Kibaki tosha, alikuwa Mtongorio Jamba. Wakati Raila Odinga aliwin election ya 2007, wakina Martha Karua walimnyima na watu. Raila Odinga kaona hii nchi ni kubwa kuliko Ruto. Aliambia Raila Odinga, tukikuwa pale Kasarani, "My brother Gwambo, we are giving you this mantle now, but please don't look back." Kitu Ruto alitumia juzi, nilikuwa naangalia Biblia usiku nikapata Ruto alikuwa ametumia lugha ambayo Mungu alitumia watu wakitoka Gomora wakienda Sodom, wakienda Lut na nani wakitoka Gomora. Mungu aliambia Lut ya kwamba ukitoka usiangalie nyuma, ukiangalia nyuma utageuka chumvi. Raila aliona vile watu walikufa, walikuwa na uana, aliangalia nyuma tukageuka chumvi. Ruto alisema ya kwamba tunakuchukua tunaenda kuapisha 60, 64 stadium, tunakuleta tukiimba kwa wimbo ya kutahiri. Kibaki alikuwa anakimbia. Unaona, Raila alipenda nchi, na hiyo kupenda hii nchi wengine wakaona ni weakness ya Raila Odinga. Sio weakness. Raila amekuwa mtu apendangi damu na apendi kama ni kupindua hii nchi na vita, Raila angepindua kitambo. So watu wengine wanaonanga ya kwamba hiyo ni weakness, na nilisema ya kwamba mimi Raila Odinga angenipea hata kingpin ya wiki 2, wiki 2, mimi najua Wajaluo wetu, Wajaluo wanataka tu mtu wa kuwaweka tu nini, my friend, hii nchi haiwezi kuwa. So the same same kitu walifanyia Raila ndio watakufanyia Kibaki, wataka kufanyia Ruto. Ruto wakati alisupport Uhuru mpaka Uhuru akataniwa election yake na Maraga. Uhuru akachanganyikiwa pale Maraga akiingiza matako yake akiingiza mkono wake kwa matako, akikunia matako yake live. Ruto akamwambia hii kiti lazima tuchukue. Ruto alisaidia Uhuru kuretain hii kiti yake, hii last term yake.
Wakati sasa Ruto anachukua akichukua hivi, sasa mmeleta shida. Nani amekopesa pesa mingi? Ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa nini wako muandamia? So iko kitu ambayo watu Mount Kenya wataki kuambiwa ya kwamba hao ni wa selfish, waamini mtu mwingine. Hiyo ndio shida yangu ambayo mimi niko nao na hao. Wao ni wa selfish, hawataki. Wakati wa Moi walisumbua Moi, wakati wa Kibaki hawakumsumbua, wakati Uhuru hawakumsumbua, wakati wa Kenyatta hawakumsumbua. Kwa nini mtu mwingine akikuwa president kutoka kwa Kisii, si jamii yake wanamsumbua? Unaona? Raila Odinga ndiye akuje aseme ya kwamba tunashikana na Ruto, to support Ruto. Raila Odinga aliona ya kwamba hii nchi apart from kuwa politician, yeye ni mwanabiashara. Uhuru Kenyatta ni mwanabiashara, iko wanabiashara. Hii Kenya ingeenda story ya Libya, akanipigia story ya huko hii nchi inaitwa huyu president wa Egypt, not Egypt, Egypt. Alikuwa anaitwa sijui Ouattara. Aliniambia kwamba yeye ndiye alikaa na Ouattara kama yeye ni prime minister wa mwisho. Wakati alikuja hapa Kenya hivi pap, kikundi kingine ilikuja kama Gen Z, wakaanza maandamano nako walikuwa kama tribeless, leaderless na niniless. Wakati walitoa ule president alitoka kwa power hivi pap, wanajeshi ndio walichukua uongozi. Wale wanajeshi walichukua hiyo uongozi tena wakakuja wakatolewa na tena kikundi kingine tena wakawashika wakaweka ndani. Mpaka leo hii nchi haijakuwa nchi. Tuko na Libya hapa, nchi ya Libya haijakuwa nchi. Sudan hapa watu wanakimbizana, Kongo hapa watu wanakimbizana. Kenya tuwezi kubali kwenda hiyo njia. Kama wanataka kutoa Ruto, wachukue kura, wajipange na kura, but hii mambo ya kumwaga damu na kwenda na hiyo njia, my friend, kila mtu anaweza tamani kukua, kutamani Kenya wanaweza kuwa. So hiyo weakness mnasema ya kwamba Raila Odinga, Raila Odinga angekuwa Kenya hii, hata hao wanasema hao ni wanabiashara, wangekuwa na mali ya kufanya biashara. So lazima washukuru Raila Odinga na ombea Raila Odinga Mungu. Na that's why nasema huyu Raila Odinga ambaye watu wanamdharau leo, wanamtusi leo, wamemuoni mwana yake. Siku Raila Odinga atatoka nchi hii, ibaki sisi. Ibaki sisi. Itakuwa noma kwa sababu sisi tumeona madharau Raila Odinga amefanyiwa na baba yake. Tunameza hizi vitu. Na naweza sema kitu nani alisema, Mike Tyson boxer, wakati Muhammad Ali alipigwa na madharau, Muhammad Ali the Great alipigwa na jamaa alikuwa anaitwa sijui nani, na ilipata Tyson alikuwa 12 years. Ilibaki Mike Tyson juu Muhammad Ali alipigana vita ya racism, alipigana vita mingi nje ya ring kuliko ya ring. Unaona? Mike Tyson aliambia kocha wake, unipeleke nene nione Muhammad Ali. Kufika aliyemwambia, champ, mimi kwangu you are still the greatest, na mimi nakupromise nitakurevengea. 7 years later Mike Tyson alikuja kupatana na ule mtu alipiga Muhammad Ali na madharau, alipiga deadly. Mimi Gaucho najua Raila Odinga is the greatest leader ambayo tuko nao sahi after Nelson Mandela, Africa na Kenya. Hii madharau mnamfanyia, iko siku tutakuja ku revenge, na tujui tuta revenge kama hao watu ambao wako sahi walimfanyia madharau watakuwa ama watakuwa. So mimi nasema ya kwamba ombieni Raila Odinga azidi kukua hai, kwa sababu zile vitu amefanyiwa inatuuma kama sisi watoto wake.
Hapo tu kuongezea tu kwa Raila. Saizi Raila tukiangalia miaka yake, kuna mtu anauliza hapo, miaka yake imesonga. Na sasa hawezi kuja. Na watu wanasema Raila anaonekana ako na chuki na Wajaluo wenyewe. Kwa sababu hakuna yule leader yote ameshainua Ujaluoni, yule mtu wa kushupavu kwa vijana.
Raila Odinga baba yake alikuwa senior politician na kutumia jina ya baba yake kumuinua. Wewe kwa nini unataka uinuliwe? Raila hajainua watu. Nani amepea babu ticket akakuwa nao MP? Babu angekuwa MP. Nani amefanya Jalang'o akuwe MP? Ama mnataka ashinde tu akiiba hao watu? Amepea Jalang'o MP, amepea Babu Owino MP, amepea Tandi MP, au ni vijana, amepea Eddie Senator, ni kijana. Ali Hassan Joho alikuwa anauza tu mask huko Coast, huko Uarabuni. Raila Odinga na amemleta akampea MP wa Kisauni, akakuwa governor two time. Abdul Somad sasa ni governor Mombasa. Simba Arati amemchukua kutoka kwa kukata sukuma, akamnominate MCA, akakuja akakuwa MP two term Dagoretti, sasa ni governor Kisii. Unataka inue mtu akae aje? Ainue mpaka ajengee ndio ujue, ama saidie kulala na bibi yake ndio ujue Raila ananunua watu. Mimi nani alikuwa ananijua kama si Raila Odinga ameniinua? Ndio useme ya kwamba Raila Odinga hajainua watu. Unaona? Tuko na watu wengi ambao Raila Odinga amefanya akakuwa watu na wakamnini. Unaona? Wakakuwa nini? Wakina Oparanya nani alikuwa anawajua? Huyu Musalia Mudavadi, Raila Odinga iko wakati alisaa karangwa na ukaranga in 2002, Raila Odinga ndiye alimtoa akianza kukua mkulima ya miwa. Unaona? Unataka Raila Odinga uwe mtu ndio ujue ameinua watu. Nani alifanya Shebesh akakuwa politician? Huyu Shebesh wenyu. Nani amefanya Muhura? Huyu Muhura Albina ambaye anakuwa speaking na government. Kikuyu ndo angemchagua na hiyo kala yake kama wamekataa Martha, wamekataa Kenneth. Unaona? Raila Odinga ndiye alimuinua. KRA, nani alitoa KRA kwa comedy? Huyu sasa mbunge wa Dagoretti. Yeye ndiye alimtoa akamweka youth leader wa ODM.
Unaona, unasema Raila Odinga hizi ni inua watu, ainue nani? Hao watu wakisainua sasa wajiinue. Unaona, mtu amekutoa amekupea ticket, ticket ukipewa hiyo ni supporters wa Odinga, 80% ni wake. Hakuna mtu akona watu, yule mtu akona watu siaende. Sifuna amemtoa huku kama ameshindwa Kanduyi, akamleta hapa. Kama ni kijana atajua akaweka secretary general. Sasa ni senator Nairobi. My friend Passaris angepata kiti kama ni chama ya Kikuyu, hawangempea. Yeye ndiye amemleta akakuwa sasa ni women rep town. Unaona, unasema Raila Odinga ainui watu. Hainui watu waje. Hapa Parkland, MC wa Parkland ni Mkikuyu, amepata tiketi ya ODM, ni MC huko. Wale wamemchagua ni Waluhya na Wajaluo hapa Parklands. My friend, huko Karen mtu amepata MP Karen nini ni ward ni Mkikuyu, nani amempea ticket? Ni kijana mdogo, ni Raila Odinga. Mnataka Raila Odinga ainue mtu mpaka kuja kusaidia wewe kulala na watoto ndio ujue anainua watu. My friend, wacha upuzi na ujinga.
Gaucho, Raila ameinua watu wengi, lakini kuna statement umesema hapo kwamba Raila hapendi kumwaga damu, lakini kila siku baada ya uchaguzi Raila anapeleka watu na watu sana sana wanajua ni Wajaluo, anawapeleka kwa maandamano, Wajaluo anakufa, anaingia na handshake, anaingia kwa serikali. Watu wanahisi kwamba Raila huwa anaogelea kwa damu ya watu na ndiye amefanya Wajaluo amekuwa maskini.
Wajaluo gani maskini? Hao ni Wajaluo gani? Iko mali watu nakula na Jigas kuliko Central. Usasikia Jigas imetangazwa ya kombe inaenda kunini ama hiyo si Jigas, mali Jigas iko ni utajiri inaleta watu Jigas. My friend, mali watu wanakunywa pombe sana, si frustration ya maisha. Unajua watu wanasema Wajaluo tunakufa na ukimwi. Bro, hii ni hesabu tu unapiga. Mtu anakufa na ukimwi ni mtu ameshiba, unaona ameshiba ndio anaona kitu yake inasimama. Mtu ako na njaa, ukienda hapa Turkana, ukiangalia nini, ukiangalia statistics ya ukimwi utapata Luo Nyanza wanasema ukimwi iko juu, Central, Rift Valley, Western. Kwa sababu gani? Watu wanashiba hiyo area. Na sana sana inaulidi kwetu kwa sababu tunashiba. Ukisafua samaki yako samaki sita, umeuza nne. Umeuza nne, hii ingine umepeleka kutengeneza na ugali ya mtama. Hii change imebaki, unaangalia nini? Si kwenda kurelax. Na hiyo kurelax ndio unasema wacha ng'ombe ikufe na nyasi kwa mdomo. Na hapa Central watu wanakunywa pombe mbaya. Mtu anakunywa pombe ni mtu amekuwa frustrated na life, hana kazi, hana matumaini na maisha, that's why anakunywa pombe. So inamaanisha ya kwamba hapo ndio watu wamekuwa frustrated na life. Lakini ule mtu anakufa na ukimwi huko ni mtu ameshiba, anaenda kutafuta mali yake kurelax, na kwa hiyo hali anakufa na nyasi kwa mdomo. So huwezi tusema eti sisi Raila Odinga kuna handshake yote ameenda na government tunakosa kusaidika. Alimake handshake na Moi in 1998. Tukapata Kisumu City. Akamake handshake na Mwai Kibaki, tukapata port, tukapata airport. Unaona? Akamake handshake na Uhuru Muigai Kenyatta, tuko na port. Amemake handshake na William Ruto, sasa tuko na referral hospital kama Kenyatta. Na sasa nini zetu zinajengelewa ile affordable house. So hakuna movement yote Raila Odinga amemake ambayo tujawahi saidika kama jamii. In fact sisi ndio tunatumia Raila Odinga vibaya.
Kwa hivyo Gaucho, unamaanisha kwamba Wajaluo hawawezi pata kiongozi mwingine apart from Raila kusimama, kuanguka, afanye maandamano, aogelee kwa damu ndio aingie serikali mpate maendeleo?
Sisi ungeuliza Wakenya watapata kiongozi mwingine kwa sababu ukienda Coast ni Raila Odinga. Kwani wale wa Mijikenda ni Wajaluo? Kisii hapa Msimba Rata amepata governor ni Mjaluo.
Lakini maandamano ina
Oparanya hapa Kakamega wewe ni Mluya, unatoka hapa wewe ni Mwanga. Hapa Kunya kuna mali na support Raila Odinga kuliko nini? Juzi Raila Odinga kama amesema ya kwamba amesalamia na Ruto mambo ya maandamano ikatulia. Ni Wajaluo walikataa kuenda maandamano, si basi jinsi wangeandamania Nairobi, Coast, Central, Kisii, Ukambani na mahali pengine. Sisi Wajaluo tuseme tunafuata Raila. Kwa nini nini hivi kila kitu ya jinsi ile nini? My friend, hiyo ni beliefs. Na kama huyu mtu akutuna Wajaluo peke yake, kwa nini watu wanakuwa na unapiga mtu ana watu? Kwa nini mnapiga watu? Si hata watu wanaendanga kukemea saitani kwa kanisa kwa sababu saitani yako na powers. Huwezi kemea mtu ana powers. Kwa nini wakemea mtu ana powers?
Kuna mmoja hapa anasema kwamba right now the president is now supported by two communities. How sure are you that maybe he is going to achieve the presidency? Kupata hiyo the second term atapata kweli?
Bro, nataka niwaambie hao watu kwa kweli ya kwamba kile ilifanyika in 1992 nienda kurepeat, na wale walichorea Moi 1992. 1992 Ford Kenya ilikuwa powerful mbaya sana. Enda ulizie, ilishinda mpaka Pentagon 2007. Ilikuwa noma. Nini Moi alifanya? Moi alidivide Matiba na Oginga na akasimamisha Kibaki. My friend, na Moi akarudi 1992. So saa hii Sasa hii ukiangalia kina Gachagua akiongea sasa hivi, sasa hii wiki wajataja Matiang'i, eti Matiang'i ameitisha apology, hawajataja Matiang'i. Mimi nimekuambia Matiang'i atakuwa na Ruto kwa camp moja. Na mimi nataka nikwambie the moment Odinga atakuwa na William Ruto, ujue cost itakuwa kwa mfuko. Western hii natambea, atashinda tu kotini dakika ya mwisho, atajoin sisi.
Kuongezea tu hapo, kwani wanasema kwani Raila hajai kuwa president?
Raila hajai kuwa president kwa sababu Raila amekuwa ishinda president na wazungu wanamuogopa kwa sababu Raila Odinga amestand na ukweli na mtu atakataa ukweli. Wanatakanga watu wanaweza tumia. Unaona? That's why wajaitaka akuwe president. Na hao watu ambao wanajifanyanga eti ni mafia mountain mafia. That's why napenda Ruto kwa sababu Ruto alikuwa ndani yao watu na akawapiga. Unajua watu Central wakipigia Ruto kura walijua wakishampigia wataiba tu vile wanataka. Hawakujua Ruto atafunga mwanya za kuiba, aweke vitu ni that's why waka against. So hii uoga waliibiwa, waliwekewa kwamba Odinga alikuwa president, ikubia eti biashara zao, si eti biashara zao, hawataiba vile wanaiba. Raila Odinga ataweka kila kitu ikuwe wazi. That's why. But Raila Odinga himself is a president, kwa sababu hakuna president anaweza work without yeye. Si hao watu wangekuwa na work tu.
Ana Gaucho, kama mnajua 2027 mtashinda kura, kwa nini Ruto akienda Mount Kenya analipa watu 5,000, lakini akienda sehemu kama Nyanza na Western analipana 200? Kwa nini Mount Kenya anatumia pesa mingi kama mnajua mko na kura nyingi?
Hakuna watu cheap kama watu wa Mount Kenya, kwa sababu last kama Gachagua ako deputy president, Gachagua alikuwa anaenda huko kwao na wanatandikwa hata si kwa viti za plastic, walikuwa wanaandikwa kwa nyasi, wanawekewa nyama mbili, waru mbili na cabbage saa 9 usiku, kama Gachagua ako deputy president. So my friend, unasema eti wako nini?
Gaucho,
Nataka nikuambie in 2027 hiyo mentality wamewekwa ya kwamba wako wengi, Ruto atauma watu asubuhi mapema, kama maombi tu ni Raila Odinga asitik na William Ruto, then tumalizane nao watu kabisa. Wacha nikuambie, Ruto akirudi second term, hao watu waongoje kukuwa president after 50 years.
hiyo second term Gaucho hujajibu swali. Kwa nini akienda Mount Kenya anatumia pesa nyingi kama anajua hawana kura?
Wewe ushawahi, wewe mwenyewe kama mwanamedia ushawahi enda hapo ukakota ukihesabiwa 5000?
Inamaanisha,
Wewe unajua 5000 kwa watu 1000 hiyo ni pesa ngapi?
lakini kuna watu walikuwa wanasema wanapata Gaucho.
Nimekuuliza, piga 1000 kwa watu 1000, hiyo ni pesa ngapi? Ha? Sasa milioni 5 useme umetaka kumeet na watu, utaka kumeet na watu kama 500,000 area hiyo, unataka kutumia pesa ngapi? Hiyo ni kitoto wewe mwenyewe unajua haiwezekani. Haiwezekani eti unataka kutumia 1 billion kwa rally. Hiyo haiwezekani.
Gaucho, lakini bila Mount Kenya Ruto hawezi shinda.
My friend, wacha nikuambie leo. Moi alishinda since 1990 something without Mount Kenya. Hiyo ni beliefs ilishawekwa. Nataka nikuambie in 2027 tunaenda kuuma hao watu, bora tu Amolo Wuod Oganda, Raila Chumalito Kwanyal Mulu Gilweti, Raila baki hapo.
Gaucho, mbona Kindiki aliita musicians wa Kikuyu State House, hatujaiona ameita Wakamba, Wajaluo, Waluhya, mbona?
Hapo tu kwa Raila.
Unajua uwezi pangia government vile wanataka kufanya kazi.
Mbona hii Mount Kenya?
Unaona? Hebu nikuulize. Unajua sisi Wajaluo si lazima tuende kutoka zamani hatujaitwa na musicians Wajaluo wetu, hatujai kuwa wakiitwa na government. Ukiangalia historia yao hawajaitwa kwa government. History ya musicians wa Kamba hawajaitwa kwa government. Wale wana government wana nini nyingi ni hawa kutoka zamani wanatumikanga kuspread juu. Wacha nikwambie, Wakikuyu voters wanaamuanga na music. Ni kama Tanzania. Tanzania wanapigana kura kulingana vile wakina Diamond wameimba president. That's why Mama Suluhu ana make sure Harmonize, Diamond nani yako pande yake. Watu wa Kikuyu walikuwa na ngojanga Dimatthew zile wimbo anatoa kutoka nini, wanafuata hizo ngimbo. Unajua Central hawafuatangi viongozi, viongozi wanafuata voters. So tuko tofauti. So wao voters wengi wanafuatanga musicians vile wanaimba huko kwao. That's why Gachagua alikimbia kusema ya kwamba msisikize wimbo za juu wanaweza kuja. Hata Gachagua ndio waunde serikali na Ruto walienda kwa musicians wa Kikuyu ndio wakatolea hao ngoma ku spread nini ngoma huko chini. So sisi tuko tofauti na wale hao wanasikiza ngoma, wanafuata ngoma na feelings. Sisi hatufuatangi ngoma.
Na kwa nini Ruto anawatafuta sana?
Prince Indah hawezi niambia ati vile anataka na tufuate.
Kama aliacha nani? Kwa nini anawatafuta sana?
Nani?
Kama anajua bila hao atashinda.
Nani?
Kwa nini Ruto anawatafuta kwa njia zote?
Anafuata nani?
Mount Kenya kura zao.
Nimekuambia Mount Kenya wanafuatanga vile musicians wanaimba. That's why Gachagua alisema hao watu wakuwe unfollowed.
Gaucho, lakini siku hizi tunaona hata Kindiki marali zake ako Kiambu, ako Murang'a, wiki haiwezi isha kama hajatembea kaunti tatu Mount Kenya.
Wacha nikuambie, iko kitu inaitwanga mna create narrative ya kwamba hata mkirigiwa ama mkishindwa Wazungu watakuwa wanaangalia, wanasema wao wananipenda, si ndio hao walikuwa wanajaa kwa rally?
Na anatoa
Si hao watu walikuwa, nilikuwa Murang'a, si ndio ilikuwa Nyeri, si ndio ilikuwa nini? Hizo picha, hizo video zitatumika wakati inatakikana. So hao watu wajui kama ungekuwa hataki Ruto, au ungekuwa naenda hizo rally wana boycott. Hebu nikuulize, sisi Wajaluo, Raila kama kutaki, unaweza hata Ruto anaweza kanyaga Nyanza? Kama sasa Gachagua anaweza na Nyanza, anaweza.
Lakini Ruto alipigwa na kiatu Migori juzi.
Hiyo kiatu gani unaweza piga nayo? Hiyo ni maneno. Kiatu gani upige nayo? Alafu alisema ni Njoroge. Wewe uko na hakika Mwikuu anaweza piga Ruto president kwa Wajaluo? Sitaki kuongea kwa hiyo ndani sana, sitaki kuingia ndani sana. But ile kitu iko. Kama ingekuwa ni Raila Odinga Ruto amtaki, angekanyaga Nyanza, angekanyaga. So hao watu ni nini? Kama nyinyi hamtaki Ruto, asikanyage Central. Na kama anakanyaga, kuna kitu.
Na kuna link inatoka ati Raila Odinga atasimama 2027. Through statement ya ODM walisema 2027 lazima ODM ichukue kiti. Inamaanisha Raila atasimama tena.
Nimesema ya kwamba mimi Baba Raila Odinga akiniambia leo niwache bibi, hata sifai huo mwanamke anafaa nipate kama ameenda. So hiyo sitaki kuongelelea. Ikifika hiyo wakati tutaongea hiyo wakati. But kwa sasa hii tuna support broad base na tuna support Raila Odinga na move yake. So tukifika hiyo wakati tuta discuss hiyo.
Pengine sasa tukimalizia Gaucho, wewe una support sana Ruto na umesupport government sana, lakini Sifuna na kina Orengo pia wako mrengo tofauti, na baba alisema kwamba Sifuna akiongea ni chama imeongea, na pia gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o, maybe your parting shot tukimalizia.
Sifuna ni Secretary General, lakini najua pia tuko na chairman ambao ni Junet Mohamed, tuko na watu kadhaa, tuko na Gladys Wanga nini. So iko watu wana champion interest yako. Sifuna anapiga interest yake. Anajua vizuri the moment Ruto akingwana Raila Odinga waamue ya kwamba ticket ya governor wanapea Sakaja, yeye hata baki kama senator. Wakiamua wanapea Wanyonyi, hata baki kama senator. So anapiga interest yake na kujifanya ya kwamba ako na wananchi. Kama utaki nini? Tunasema unaongea mambo ya chama. Juzi baba mwenyewe ambao ni mwenye party alimwambia ongea, lakini uenda pole pole. Enda pole pole. Body language ya Raila Odinga ukitaka kujua, jua kwangu kwa Junet Mohamed ama jua kwa nani, Junet Mohamed kwangu na kwa nani? Kwa nani? John Mbadi. Hao ndio tutajua. Hao watu wengine bwana. Hao wanaongea mambo yao. Umepewa karatasi uweke, unaona sasa wewe ni nini? Saa hii vile naongea tuna support broad based government, serikali ya ndugu ya Yesu mdogo William Samoei Ruto, ambao naomba Wakenya musi na vijana msijaribu kuchochwa ya kwamba mnakuja kwa maandamano eti siku ya financial bill. Hii italindwa na risasi peke yake. Hii tutalinda na mawe. Hakuna mtu ataingia town eti mnakuja kuandamania eti Mbadi ameleta budget alafu nakuja hapa eti wewe umetolewa sijui, au utakanyaga town. Hiyo nimewaambia for free. Hatuwezi hii nchi. Uhuru alisoma budget ngapi ya upuzi, amukuandamana. Kwa nini ndio mnataka kutusumbua? Kenya haiwezi endelea bila kusoma budget, lazima budget isomwe. Kama ni mbaya, tuko na jirani Tanzania, enda Uganda ukae, usitu stress eti tunataka eti president afanye vile mnataka. President ni kama baba ya nyumba, huwezi control baba yako time ya kuingia na vile analala na mama yako. Kama hutaki wewe ndio wame kwa nyumba yake. So tutakuwa hapo na tuta defend interest ya Kenya na tuta defend pia ku make sure kwamba President William Ruto na John Mbadi na kina Atandi wamedeliver financial bill ya hii mwaka ili Kenya isonge. Hizi simama kwa sababu ya watu tano wamekasirika hapa Thika Road, haiwezi. Yeye haiwezi.
Tukimalizia, how can you justify that statement yenye Raila alisema? Umeizungumzia lakini tena ni kama hukuizungumzia vizuri. Kuna mtu ana comment hapa akiuliza, how can you justify that statement yenye Raila alisema kwamba chochote chenye Sifuna amesema ni kama ameongea on behalf of him?
Unajua ni Raila ni baba. Baba yako kama wewe ni mtoto, ukisema unataka baiskeli ukilia atakwambia hiyo baiskeli ni yako. Mwingine akikuja akisema baba nataka hiyo baiskeli ni yako. Ndio maana inaitwa baba. So saa zingine Sifuna alilia alitaka hiyo baiskeli, akamwambia baiskeli ni yake, la si yake.
Sasa tukitoka national politics, wacha nikuleta hapa Nairobi. Hapa Nairobi tuko na watu wanataka kusimama governor. Kuna Babu Owino, when there are more than 10 people, more than 20 people. Kwa watu wote, what can you tell about them? Na tuko na Gavana Sakaja, tunaona kama Raila ana support Gachagua na Babu Owino also anataka kusimama naye kwa ODM, na tuko na MP wa nani?
Wanyonyi.
Wanyonyi. Tim Wanyonyi pia anataka kusimama governor, yeye pia ako ODM. What can you tell us about that?
Sahi kama mimi sahi pia mimi ni kiongozi, sisi discuss viongozi wenzangu ambayo wako na kazi.
Babu Owino ako na kazi ya MP, Wanyonyi ako na kazi ya MP, Sakaja ako na kazi ya governorship. So mimi siwezi discuss wanaume wameshaoa wanataka kuongeza bibi ya pili na mimi sijaoa moja, nataka kuwasaidia vile wataoa bibi ya pili. Mimi kwa sasa najua governor Nairobi ni Sakaja na hao wengine tuna discuss. Sasa stress niko nayo sana ni vile mimi nitakuwa MP ama senator. Siwezi kuwa na stress ya vile mwanaume mwingine ambaye sasa kula tamu ya pili anataka nimpangie tena vile atakula. So hao ni mandugu zangu, Babu ni ndugu yangu, Wanyonyi ni ndugu yangu, siwa support, siwapingi, siwa wote. Babu simsupport na simpingi, si support Wanyonyi na simpingi, si support Sakaja na simpingi, si support hata ule Ali Gakuya na simpingi. Yeah, but kwa sahi hao pia wanafaa waitwe interview, waulize vile Gaucho atakuwa MP ama senator, unaona parliament itakuwa aje? Si mimi ni wa discuss. Yeah.
Ukimalizia unaweza ambia nini wenye wanakutazama sasa?
Mimi nawaambia, naweza waambia kwamba tukue na umoja, tupendane na vijana, mtafute viti, msiogope kutafuta hizi viti. Tupendane na hii Kenya ni kubwa kuliko mimi na wewe, na tusichochwe na watu wamesaa kuwa kwa menopause ya uongozi kama Willy Mutunga. Boniface Mwangi alikuja kutafuta kiti starehe, hakufikisha hata vote 5,000 wakina Hanifa. My friend, Kenya ni kubwa kuliko mimi. Tulinde Kenya na tupende Kenya, na vijana tusitumike vibaya. Na mimi nawapenda na waheshimu. Kukua na decision yangu imaanishi na kuchukia. Unaona, hii ni kama ball. Niko Arsenal, mwingine ako Barcelona, mwingine Real Madrid, lakini at the end of the day Champions League itachukuliwa na timu moja.
Na subscribe.
Asante na Mungu awabariki.